Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma dhaqa illa farajahu Allah. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama uhakika katika maisha yetu tunaoishi kama Waislamu tumesahau neno la kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ni neno dogo sana, lakini ni neno ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala hulifurahia kwa mbele ya malaika kwa ajili ya wewe kumshukuru yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kama hili limekuwa ni jambo ambalo Waislamu hawalitii kwenye akili zao na mabongo zao. Na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shafiul umma, na hapana budi tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna bisharat ambazo mwanadamu ama Muislamu huzipata wakati ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000 kwa siku, ama kila siku ukakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe hufi illa utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufi illa utaonyeshwa sehemu yako katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miongoni mwa bishara, ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe itakuwa ni katika miongoni mwa watu watakaopata shafaa ambayo ni udhma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shafaatul udhma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa wewe ni mmoja katika watu watakaokuipata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ambalo utakalolipata, utaondolewa hamu yako, utakidhiwa madeni yako, utafutiwa dhambi zako. Yote haya ni katika bisharat za wewe kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama Muislamu hapana budi ukithirishe kumsalimia na kumswalia Bwana Mtume Muhammad ili unali saada hapa duniani na kesho akhera. Mada yetu ya leo ni ile ile ambao tuloizungumza juma iliyopita, tukasema kuna vitu alivyovikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii itakuwa ni part 2, sehemu ya pili, kwamba ni vitu gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikataza na tutakapo kuzifanya basi tuna madhara ndani yake katika ufanyaji wetu, tuna hasara ndani yake katika kuyafanya mambo kama haya. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alolikataza, annahyu anil qaza'i lirajuli wa imraati, kukata chinja ama kukata nywele nusu ukabakisha nusu, kwa mwanamume na kwa mwanamke, kwa sababu hili ni janga ambalo sasa hivi si la kwa wanaume peke yake, bali wanawake siku hizi na wao pia wakata kaza chinja, kwa sababu ni fashion ya siku hizi, kila mmoja ataka kuonyesha design zake ambazo za 22, za 23 mpaka 25, 2030, kila inaotoka katika kaza hii chinja, basi yeye ndio wa kwanza kuonyesha uhodari na kuonyesha yeye ni mtu aloendelea, mwenye maendeleo. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini kutokamana na hili? Hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza'i Amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukata chinja. Je, hii chinja ni nini? Tumsikie An-Nafi, ambao Nafi ametuelezea. Qila li Nafi, aliambiwa kuambiwa Nafi, mal qaza'u, ni nini hii qaza'u? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia haifai kukata qaza, chinja. Ni ipi hii chinja maana yake? Akasema yuhlaku ba'dhu rasi au yuhlaku ba'dhu rasi sabiyi wa yutraku ba'dhuhu, ni kukatwa baadhi ya nywele za kichwa za mtoto au ni kukatwa baadhi ya kichwa cha mtoto ambao ni nywele zake zikakatwa na zikaachwa baadhi yake. Kwa maana yani mtoto ama yoyote ambaye ni Muislamu akawa ni mwenye kukata nywele baadhi yake akaacha baadhi yake, ndio maana ya kazi. Na hili ndilo janga la Waislamu ambalo leo liko katika maisha yetu. Muislamu atakaokuwa Muislamu afanye ibada, aswali, afunga, aenda hija, lakini janga kama hili ni janga ambalo limeingia si kwa watoto si kwa wakubwa, alqazu. Na leo ndo kumekuwa uharibifu kabisa. Kila chinja inaotoka, juzi tu Kasul Alam World Cup, kuna design za nywele ambazo maplayer waliziweka na chinja zao walozikata, leo zakatwa. Kuna waimbaji leo wakitoa nyimbo fulani hukata chinja fulani, basi na Muislamu nao akata, na haelewi kwamba hili ninalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Kwa nini Mtume akataze? Kwa sababu ni mukhalafati liyahudi, ni kwa sababu ya kukhtalifiana na sisi na Mayahudi, kuepukana, kwa sababu wao hufanya kila ambalo analolikubali sheitani na hulikataa lile ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala aloliamrisha. Kwa hivyo tutakapokuwa sisi twakata chinja, miongoni mwao tutakuwa twawafiki Mayahudi na makafiri, tutakuwa twamwafiki sheitani kutokamana na upotevu wake. Na ndio jambo la kusikitisha leo, ukipita barabarani huwezi hata kuelewa huyu ni Muislamu si Muislamu, namna alivyo huwezi kujua kwamba huyu ni Muislamu, mpaka pengine upige salamu uelewe, pengine ama muulize habari yako, akuambia bwana mimi ni Muislamu, alaikum salam, ndio uelewe kwamba huyu ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu wadhi na shiari ya Uislamu ameipoteza katika jibila yake, katika maumbile yake alomuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona namna hii ndio ilotufikia, mtu akawa ni mwenye kukata mkato ambao ni mbaya wa chinja, ambao ikiwa ni kiduku sijui ni nani ni nani, kukata kuweka msari katikati. Kuna chinja ambao waweka msari katikati hapa paka huku huku kanyoa kabisa. Kuna chinja ukata nywele huku, kuna chinja za mistari mistari na kuweka rangi nywele. Yani kiasi wazungu wametutawala kutokamana na yale ambao walioyataka, la tattabi'anna sunani alladhina min qablikum shibran bi shibrin dhira'an bi dhira', mutawafuata Mayahudi na Manaswara shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, hata wakaamua kufanya fashion kuingia katika shimo la yuru kwamba ndio njia ya kuwa ni fashion na nyinyi mtafuata. Mtume akaulizwa ni nani hao, akasema Mayahudi na Manaswara. Na leo wameafiki na wameweza kutupoteza kwa kuwa Waislamu leo hukata mikato tofauti tofauti, na mtu akaja katika msikiti akimwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe ni Muislamu aina gani? Atastahi min Allah? Huoni haya wewe na Mola wako? Umefunga swala na hali ya kuwa nywele zako ziko sampuli sampuli. Ndo hali iliyobadilika ikatupelekea baada ya kukata kile ulichokikata, ikiwa ni chinja ya kiduku na nyingineo, Kisha baadaye ukatafuta mavazi ambayo yaendana na yale. Leo utaona mtu amekata jinzi, amevaa jinzi imekatwa mistari mistari katika mapaja, kwenye magoti, kwenye makalio. Ni nini faida yake? Si mwanamke si mwanamume. Ni kwa sababu ya ile kwamba tumefuata Mayahudi kwa kukata nywele zetu, tukaona kuvaa kanzu haiendani na ile chinja, ni kuvaa nguo ambazo za kipuzi ambazo leo hatuzielewi, kumbe ni alama miongoni mwa alama za ushoga na uhawara na mengineo. Hii ndio hali ya kusikitisha, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alimuona mtoto kad hulika ba'dhu sha'rihi, raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimuona mtoto kad hulika ba'dhu sha'rihi, amekatwa baadhi ya nywele zake na akaachwa baadhi ya nywele zake. Fanaha an dhalika, Mtume akakataza hilo, akamwambia ihliku kullahu au itrukuhu kullahu, kata zote ukitaka, nyoa zote ukitaka, ama acha zote. Ama kupunguza nywele katika Uislamu yafaa kupunguza, lakini wanazuoni wametuambia ikiwa itakuwa kupunguza nywele ni mfano wa hii alqazai, utapunguza nywele za chini huku tata rundu, pia itakuwa ni hiyo alqazai hukumu yake. Ama hukumu ya wanazuoni katika masala kama haya wamesema ni karaha inda al-ijma'i al-ulama, ni karaha kukata nywele, bal wengine wamekubali, wamesema ni haramu kwa sababu Mtume amekataza kukata nywele namna hii. Kwa hivyo Uislamu haukubali matendo maovu kama haya yafanyike katika maisha yetu, kwa sababu ni jambo ambalo litasababisha kupoteza murua wetu na shiari yetu Waislamu, kama tukiwa twataka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuhuisha sunna za Mtume. Na hili ni jambo ambalo ni kwa ajili ya kuwakhalifu shetani na Mayahudi. Ndio maana tukaweza kuwa sisi tusiweze kufanya jambo kama hili. Yasikitisha jamii ya Kiislamu, kama mzazi watoa pesa wampa mtoto kwenda kukata chinja, hujui madhara ya mbeleni ule mtoto baada ya kukulia na masala kama yale ama shiari kama ile, atazua shiari gani baadaye. Wajua kitu unachokiruhusu kwenye nyumba yako kifanywe cha makosa, elewa baadaye kitazukia cha muharramati nyingi ambazo ziloharamishwa moja baada ya kimoja, na hutoweza kukataza kwa sababu tayari wewe umelikubali moja. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukiwa twamtaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuondosha jambo kama hili. Jambo la pili ambalo latakikanwa kwa Muislamu aweze kulikataza na kulitenga, haswa kwa mamama, leo ndo ambalo twataka kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, annahyu an tashyi'il janaza lilmar'ati, ni mwanamke kuifuata janaeza na kuisindikiza janaeza. Na hili ni janga ambalo ama ni mila mengine ambazo ziko katika mila fulani za ukoo fulani, kwamba watu watakapofiliwa wanaume kwa wanawake hujitokeza wakashindikiza janaeza mpaka kaburini, wakaweza kwenda kuzika. Je, Uislamu wasema nini kutokamana na hili? Na pengine mtu akikatazwa aweze kupiga kelele na kuwatusi wale waliokataza kwa kuwa wamekatazwa jambo ambalo liko kwenye mila. Tusiangalie mila, mila huzingatiwa wakati ikiwa haikukhalifu sheria, lakini mila itakapokhalifu sheria huwa haikubaliwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Ummu Atiya atuambia, nuhina an ittibai ljanaza au nuhina an ittibai ljanaizi, tulikatazwa sisi kufuata janaiza, walam yu'zam alaina, na hatukuazimiwa tena sisi kufanya jambo kama hili. Maana sisi hii ni Nuhina nahyan muhtam ghairu muhtam, tumekatazwa makatazo ambayo yasiyowezekana kabisa kufanya. Tumekatazwa makatazo ambayo yasiyowezekana kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiyaona haya yakifanywa wakati wa jahilia. Zamani wakati wa jahilia kulikuwa wanawake kwa wanaume wakijitokeza wakienda mazishini kwenda kuzika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na kutunga heshima ya mwanamke kwa kuwa asiwe ni kitu kenye kutezewa, asiwe ni mtu kama kitu ambacho hakina thamani, akaweza kuhifadhi nafsi ya mwanamke na heshima ya mwanamke ili isipatikane kutezewa. Ikhtilatu baina arrijali wan nisa'i ni makosa. Na leo ikiwa mazishi ya Kiislamu Waislamu waenda kuzika na hali ya kuwa kuna ikhtilatu ndani yake, je, pana hukumu gani ambayo itaweza kutuwezesha sisi kutofautisha baina wale wa nyuma waliotangulia wasokuwa Waislamu, watu wa jahilia, na sisi Waislamu tuliotoa dini ya Uislamu? Hili ni janga ambalo ni kubwa sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo, na ulamai walikhtalifiana katika ala aqwali. Kuna kauli nyingi ambazo wamekhtalifiana. Alqaulu alawwal yukrahu lilmar'ati ittiba'i aljanaza. Kauli ya kwanza ni karaha ambayo tena tanzihi, si karaha ya kawaida, ni karaha ya makatazo. Kuna karaha ya kawaida, mtu bana ukifanya jambo fulani ni karaha, lakini kuna karaha ya tanzihi, kukatazwa kabisa. Hii ni kauli ya al-Imam Shafi, Ash-Shafi'iyya wal Hanabila, ndio wamesema ni karaha, lakini ni karaha ambayo ni ya tanzihi. Wajhu dalala ni kauluha walam yu'zam alaina wa huwa mahmulu ala karahati tanzihi. Wanazuoni kwa neno hili walam yu'zam alaina, hatukuazimia jua hilo kufanya tena, wakasema mahmulun ala karahati tanzihi, ni imechukuliwa katika wajhu dalala kwamba hili ni karaha yenye kukatazwa. Athani, kaulu thani, kauli ya pili, yaharumu alaihinna ittiba'u aljanaza. Ya pili ni haramu, imeharamishwa kwa wao kufuata janeza, ni madhhabu ya Hanafia. Zote hizi ni kauli ambazo ziko. Je, madhara ni yapi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kwa sababu wanawake wasifuate janaiza? Kwa nini Mtume alikataza wanawake wasifuate janaiza? Kwa sababu ya kwanza ni kwamba wasiweze kupatikana fitna, lima yukhsha min alfitna, kuogopewa fitna ndani yake, kwa sababu ili isipatikane fitna katika sehemu ile ya kuzika. Jambo la pili ni qillatu sabri, ni uchache wa subra wa wanawake. Wanawake ikiwa ndani ya nyumba wakifiliwa, huzungumza wanaozungumza, wakajipiga, wakavua nguo, wakaupandisha nguo, wakishushwa nguo. Sasa hili likahofiwa kwa uchache wa subra yao, sio wakawa wamefuata janaiza kisha wakalia, wakajiangusha, wakavua nguo, wakajipiga, wakararua nguo, wakaonekana uchi zao, wakaonekana sauti zao zikasikiwa, ikawa mwanamke hushikwa na wanaume ambao ni ajnabii. Hizi ndizo zikawa ni sababu moja katika miongoni mwa sababu ya fitna na kuweza kuogopea wasifanye mambo kama haya. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ni annahyu anil akli muttakian au waqifan, ni mtu kula hali ya kuwa ametegemea kwenye mto ama amesimama yuala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza haya kwa sababu ya madhara ya mwanadamu. Chochote anachokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni manufaa kwa mwanadamu, na chochote ambacho alokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ukikifanya ni madhara kwako wewe.
Angalia namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kwake. Mtume atuambia la akulu wa ana muttakiun, sili mimi na hali kuwa mimi nategemea pahali. Wanazuoni akasema hii muttakiun ni mtu kutegemea katika wisada, katika mto ama pahali ama kwenye ukuta, sehemu yoyote kutegemea, usitegemee katika kula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili. Wadhakara al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, ametaja hili na hadithi hii Mtume Al-Hafidh Ibn Hajar amelitaja hili. Al-Hafidh Ibn Hajar amelitaja hili katika Fathul Bari, asema anna Jibrila nahau an dhalika, Jibrili alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hili. Wa hadha annahyu, na hii nahi mahmulu ala karahia, yatukulika katika ukaraha, liannahu min akhlaqi almutakabbirina, kwa sababu hili ambalo la kula na hali ya kutegemea ni katika miongoni mwa tabia za wale watu waliokuwa na kibri. Wale watu wa zamani wenye kibri walikuwa wakitegemea na hali ya kula, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Wayuaddi ila istikthari min at-ta'ami, na hupelekea mtu akala chakula kingi bila ya nafasi kuangalia tumbo lake liko vipi, baadaye akavimbiwa na ikawa ni maradhi kwake yeye kwa sababu ya kule kutegemea. Haya ni madhara ambayo Ibn Hajar al-Asqalani ameelezea katika Fathul Bari. Na katika madhara ambao yapatikana mtu kula wakati amesimama na yuala chochote anachokula bila kukaa, ni suul hadhmi, ni ubaya wa upelekeshaji wa mishipa ama matumbo kupelekesha kile chakula mashini. Suul hadhmi ni kule kupeleka namna usagaji. Suul hadhmi, ubaya wa usagaji. Ikawa wewe ukila chakula kwa kusimama, yale mashini yako kusaga hayawezi kusaga vizuri kwa sababu ya kule kusimama kwako, ni mpaka ukae ndo mashini wasaga vizuri. Lakini utakapokula na hali umesimama, ujue kwamba mashini yako yatakuwa hayasagi vizuri, na yatapokuwa hayasagi vizuri, chakula kiwa hakikisagiki kwenye tumbo, elewa kwamba ni madhara kwenye afya ama kwenye mwili wa mwanadamu. Taklilu shuuri bishibai, ni uchache wa hisia ya kushiba. Yaani wewe ukila utaona bado wataka kula, kila ukila bado wataka kula, kisha ndipo pale huleta madhara ya maradhi ya sukari, maradhi ya presha, maradhi mengineo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia binadamu yatakikanwa wakati akila awe na pumzi tatu. Pumzi ya kwanza awe ni pumzi ya maji, pumzi ya aate pumzi ya maji, na nafasi ya chakula na nafasi ya kupumua. Sasa wewe nafasi ya maji, nafasi ya kupumua, wakati umetegemea ukala mpaka ukashiba, kisha ukatukua maji ukanywa, utakuwa umetukua nafasi ya pumzi. Ndipo pale mtu tukuliwa akapelekwa hospitali hapumui, kumbe ni madhara yeye mwenyewe ameeletea katika maisha yake. Jambo lingine katika madhara ya kula na hali umesimama ni alamul maidati, ni kuumwa na tumbo. Sote wengi twashtakia kuumwa na matumbo kila masaa twaenda hospitali. Kwa nini? Ni kwa sababu hatufahamu na hatuelewi, kumbe madhara twajiletea wenyewe. Mtu yuala kwa kusimama, kisha baadaye lile tumbo likawa haliwezi kusaga vizuri, ikawa ni mambo ya kudangana, kutatana ndani ya tumbo, ikaleta maumivu kwenye tumbo. Tumbo ni hafifu, matumbo ni hafifu sana. Kuna tumbo dogo, kuna tumbo kubwa. Yale matumbo ni hafifu, pinzi tu ikagonga tu tayari hutoboa. Chochote kitakaogonga pale kitatoboa tumbo. Kwa hivyo tumbo litakapokuwa limepata kitu kigumu cha finya, cha kaza lile tumbo, huleta madhara ya kuumwa na tumbo, na ndio madhara ambayo tushtakia leo sisi Waislamu. Jambo lingine ni al-aklu bisur'ati, ni kula kwa haraka, wa adami madhi taami, Jayidan, na kukosa kutafuna chakula vizuri. Mtu yoyote anakula kwa kusimama huwa ana haraka, hula haraka haraka na hukosa namna kutafuna kwa uzuri ili chakula kishuke, ili kisagike vizuri. Haya yote ni madhara ambayo yapatikana kwa Muislamu wakati atakapokuyafanya haya. La mwisho, nasaha nikimalizia, ni katika miongoni aliwakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusherehekea mambo ambayo ni ya haramu. Ni kusherehekea mambo ambayo ni haramu. Na sisi tumekabiliwa na siku ambayo ni haramu kwa Muislamu kusherehekea, ambayo siku yenyewe yaitwa Christmas. Mimi naiita kiri maasi. Kiri maasi, kwa sababu utakaposherehekea Christmas umekubali kufanya maasi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umekubali kufanya maasi na kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Christmas kwa wasojua, katika vitabu vao vimeelezea kwamba ni jambazi siku ile ya 25 alitolewa gerezani, ndio watu wakasherehekea lile jambazi kutolewa gerezani. Lakini wakafungwa watu hata wasiokuwa Waislamu, wakaambiwa hii ni Christmas, ni siku ya kumsherekea Yesu mwana wa Mungu. Muislamu utakaposherekea sehemu zote mbili ni haramu. Ukisherekea jambazi alotolewa gerezani, kwa kweli ni haramu, utapata madhambi, kwa sababu Uislamu hausherekee majambazi. Na utakaposherekea sehemu ya pili, kumsherekea Yesu kwa itikadi ya wasokuwa Waislamu kwamba ni mwana wa Mungu, utakuwa umemfanya Mungu ana upili wake ama utatu wake. La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Miongoni mwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kusherehekea Christmas. Antaj'ala lillahi nidda, ni kujalia Mungu ana mwenzake, ana shirika wake, ana utatu wake, ana upili wake. Wasokuwa Waislamu huitakidi Yesu ni mwana wa Mungu, ndio wakamsherehekea. Je, wewe washerehekea nini? Na sisi ni haki kumsherehekea Nabii Allah Isa, lakini kwa njia zake, kwa sababu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatupambanui, hatubagui baina mitume. Lakini kwa namna hii ya kumsherehekea kwamba ni mwana wa Mungu na wewe ni Muislamu, utakapoitakidi kwamba wewe washerehekea Christmas na wajua kwamba huyu asherekewa ni mwana wa Mungu, umetoka katika boma la Uislamu. Kwa hivyo tutafakari Waislamu kwa jambo kama hili kulifanya, na ndio utaona katika hatari kubwa tumeata ayad idi zetu ambazo za kusherekewa, mtu hatukulii umuhimu wa idi, lakini utaona mtu kwa sasa hivi ameandaa shopping kubwa kama Muislamu na pesa za kwenda kusherekea ufukweni huko na mabichi, kwenda kusherekea kama Muislamu na familia yake kusherekea Christmas. Kwa hivyo ujue kwamba utakapo kusherekea Christmas, ujue ni mambo matatu katika mambo matatu umejichagulia. Washerekea jambazi, washerekea mwana wa Mungu, wali'iyadhu billahi min dhalik, na wewe waweza kutoka katika boma la Uislamu kwa sababu ya kuwa watu waitakidi kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na wewe waisherekea na wajua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.